Yes, karibu mdau wa Fresh TV. Hii ni Fresh TV New Update, lakini kikubwa tunaelekea kwenye fainali. Fainali ambayo imewakutanisha tena mahasimu wakubwa kabisa. Tunazungumzia Simba na Yanga, lakini tukaona si mbaya kwa sababu sisi ni familia, tuendelee kudumisha upendo. Niko na familia yangu hapa, niko na Mr. Kigelegele, niko na mtoto wa mtoto. Tunaenda kuizungumzia fainali hii ambayo imebakiza masaa machache tu kwenda kuchezwa pale Tanga, lakini nataka tusikilize maoni ya Kigelegele, yeye anatuambiaje kuhusiana na mchezo huu ambao umebakiza muda mchache tu. Kigelegele, mambo vipi brother?
Yes. Mambo safi. Kwanza sema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika hapa studio za Fresh TV.
Ndio. Fresh TV, ndio.
So niwaambie tu wadau kuelekea kwenye dabi au mchezo huu wa leo. Nikiangalia tangu tunaanza kukutana na Simba au Yanga anakutana na Simba, Yanga ndo anaongoza ni kumfunga mara nyingi zaidi Simba.
Simba kabisa.
So na mara ya mwisho katika mashindano kama haya tumeshampiga Simba mara mbili, tukampiga mara mbili mfululizo hii ngao ya jamii. Tukiwa na Fiston Kalala Mayele, mara ya mwisho kawapiga kamba mbili. Wanaanza wao wanapata, afu baadaye tunakuja tunaingia tunaenda kipindi cha kwanza mapumziko, tunarudi cha pili tunapiga chuma ya kwanza, baadaye tunapata chuma la pili, wakalala yoyo. So na imani leo sasa, kwa sababu ujue katika mashindano haya ukishalibeba kombe mara mbili mfululizo, ukiongeza ya tatu linakuwa la kwako jumla.
Mara mbili mfululizo eh.
Na sisi kama Young Africans tumejaliwa kujua kwamba inatakiwa tuweke rekodi ambazo ni rekodi za uhalisia, sio rekodi simulizi.
Simulizi
Mnakuja mnaanza kusimuliana tu, alichukuaga mara mbili sijui nini. Yako wapi?
ya kwa
Makombe yako wapi? Kwa hiyo tunataka tulichukua na hili linakuwa la kwetu moja kwa moja, na itakuwa ni raha iliyoje, yaani kuchukua kombe mara tatu mfululizo kwa mpinzani wako, mtani wako wa jadi. Hiyo itakuwa ni rekodi pia ya kipekee kwamba bwana, mimi nimechukua hii ngao ya jamii, nimekupiga zote, nimekupiga wewe. Itakuwa ni rekodi ya kipekee ambayo hata sisi wenyewe mashabiki tutajivunia, tutasimulia. Na ukiangalia waliposajili wanatupigia kelele, sijui oh, sijui nini, Onana pepe sijui nani, lakini mimi nikwambie sisi Yanga tulisajili kwa uhitaji. Wenzetu walikuwa wanasajili kwa miemko tu kwamba wamkomoe Young Africans. Oh, alikuwa anamtaka Ngoma, sijui anamtaka nana, sijui nini. Wewe haiwezekani kila mchezaji unayemsajili wewe eti Yanga alikuwa anamtaka. Hakuna. Wale wameingia cha kike, wamekurupuka. Huyo Onana dakika zake za uhakika uwanjani. Mimi nakwambia yule anatumia dakika 53 basi anakata moto.
53. Okay.
Baada hapo kinachofuata wanaanza kuangaliana sasa, wanategeana. Lakini mimi nina imani Simba na kwenda kumtandika leo si chini ya goli 3. Na kama wanabisha wamuulize, waangalie tu hata wao. Azam, uje Singida, uje Young Africans, ndio timu ambazo zinatizamiwa kwamba ni ipi ambayo imesajili vizuri.
Nimesajili vizuri kabisa.
Kwa hiyo Simba mwenyewe akiangalia ule mziki niliompigia Azam, hapa tunaongea tu hivi, lakini wakikaa pembeni huko wao kimoyomoyo wanaambia bwana wewe Yanga ile shughuli hatari. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba Simba tunakwenda kumtandika, tunampiga goli 3-1, kwa sababu na ile unaambiwa naye ataonja. Sisi hatuwezi kukubali. Kwanza msemaji wao nimemsikia katika kituo kimoja hivi cha matangazo, anasema eti Yanga mlenda tu, yani pale tunakwenda kuteleza tu yani. Sasa mimi niwaambie kwamba ulimi uliponza kichwa.
Mfuko kichwa.
Na mimi nimwambie kwanza mashabiki wa Simba, niwaambieni nyinyi mna msemaji ambaye yani anagundu, kwa jina lingine unaweza kusema ana nuksi. Tangu awe msemaji wa klabu ya Simba, je, Simba imefanya nyie kama Simba mmepata mafanikio yapi? Kama ni kuwafunga tunawafungeni, kama ni makombe yote yapo Yanga, lakini yeye bado anakuwa anajipa moyo, badala aongee abakishe bakisha maneno. Unaambua biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi Young Africans Tuna imani na hayo tunayoyataka, au makombe tunataka manini, lakini na watu wa kutuletea yale mafanikio tunao, watu wa kutupa vile vikombe tunao. Huwezi ukamfananisha Konkoni huyu Konkoni, labda umfananishe sijui na huyo Onana wao wanayemsemea.
Onana
Huyo kuna nina beki anaitwa Yao Yao.
yao yao. Hatari.
Ile beki unaweza ukajiuliza huyu ni beki au winga?
Kabisa.
Mimi najivunia kikosi changu nimesajili kwa uhitaji na nina imani kupitia falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi. Anasema Gamondi.
Okay. Lakini hapo hapo kidogo Kigelegele ni kustopishe, watu wameanza kumzungumzia vibaya, yameanza kuzungumzwa maneno ya chini chini juu ya kocha kwamba kocha haendani na mahitaji ya timu yenu na amekuwa sio mtu wa kubadilisha mpira kama alivyokuwa kocha wenu Nabi. Hebu hili kwako Kigelegele unatuambia.
Abadilishe mpira gani?
Amekuwa sio mtu wa kubadilisha mfumo wa uchezaji kwa sababu Yanga wameamini kwamba ukishaingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, Nabi huwa anafanya changes mapema, lakini kocha huyu amekuwa ni mtu ambaye kidogo kubadilisha wachezaji imekuwa ni ngumu kwake.
Mafanikio ya timu yoyote inapokuwa uwanjani, cha kwanza huwa ni kinachoangaliwa ni nini? Si matokeo.
Matokeo ya
Matokeo chanya. Na tangu mechi zote ambazo tumeanza kuhudhuria kwenye klabu yetu ikiwa inacheza, ikiwa chini ya Gamondi, kuna mechi ambayo tumeshapata sare zote, tumeshinda.
hapana, zote wameshinda kuanzia kwenye siku ya Mwananchi na mpaka hii ambayo amecheza na Singida,
Ndio. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ushindi.
amecheza na Azam ya.
Hivi Azam, kwanza Azam watu wanachukuliaje? Unajua Azam kaka mimi sikufiche. Azam kakutana na timu tu ambayo imemzidi maarifa. Lakini Azam ni timu nzuri.
Na imesajili vizuri.
Na kama kuna mtu anabisha huyu Simba naenda kucheza naye leo hii, muulize sasa hivi nimpe Azam kama hujasikia anavyolia. Kwa hiyo mimi nikwambie mimi kwamba yani katika kocha tumeshapata, kwa sababu ukiangalia Nabi kipindi kile yupo, mechi yake ya kwanza ya kwenye nini wanasema ile ya Mwananchi, tulishinda, tulitokaje pale?
Okay. Ya Mwananchi, siku ya Mwananchi mlifungwa, mlifungwa.
Tulipigwa, tulifungwa.
Yeah, mlifungwa.
Lakini kwa Gamondi tena dhidi ya timu ambayo ni Kaizer Chiefs, timu nzuri.
Mmeshinda goli moja. Wenzenu lakini nao wamekuja wameonyesha.
Sasa ndio maana nikakwambia Kaizer Chiefs. Sasa wewe unachukua timu ambayo kila siku unaifunga. Power Dynamo walikuwa siku ile wanapokuwa wanacheza na Simba walikuwa wanacheza au walikuwa wanatuektia tu pale. Mtu anafika golini pa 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 wewe sijui nani anaitwa Aisalum. Yule anaitwa Aisalum. Haya. Funga anapaisha juu. Funga bana anapiga pembeni. Wala walikuwa wanaitia kwa sababu na wao mimi nawapongeza, walikuwa wanatumia akili kwamba kwenye mashindano ya kimataifa Simba anaenda kukutana naye tena Power Dynamo. Wao walichokifanya wao wakawa na yaani wanasheki nao nini, wakifika pale kwenye magoli wanapiga nje nini, Simba wenyewe wakakusanyana pale wakajaza upepo.
Okay.
Sasa matokeo yake kile walichokuwa nakisifia sasa tumekuja kukiona kwenye ufunguzi wa ligi kuu.
Ufunguzi.
Wamekutana na Singida. Cheki Singida alivyo kwanza kacheza vizuri zaidi hata Simba. Yaani hata kuna wana Simba wao wenyewe wanasema kabisa Singida wamecheza vizuri kuliko hata Simba, kwa sababu kwanza wamepata goli la halali kabisa. Mimi yani hilo la halali, najua wewe utakataa mtangazaji, lakini mimi huo ndio ukweli na kwamba lile lilikuwa ni goli la halali kabisa. Wamepiga goli watoto watu, mara wanaambiwa offside sijui nini. Yaani kilichotokea pale hata sikuelewa.
Offside. Yeah.
Haya, wanadhulumiwa goli. Singida kila kitaka aifikie 18 mara piru mara kakibendera mara nini, kadi nyingi za njano, yani yote kuwatoa kwenye mchezo Singida.
Yeah.
Sasa mimi niwaambie tu kwamba waamuzi, na sisi tunatamani tuwaone waamuzi wetu hapa Tanzania wanapiga hatua mbali zaidi kuatika katika swala la uamuzi, tuwaone na wao wako kwenye Mafcon, wako kwenye kombe la dunia huko. Sasa lakini kama utakimbilia kwenda kuchezesha mechi kwa maelekezo maalum badala uchezeshe mechi kwa sheria 17 za mpira, pale wewe ndio unayeathirika. Unamfaidisha yule aliyekutuma. Haya, unapata labda 200 300, hiyo 200 300 itakusaidia nini? Aidha tumikia taaluma yako, usitumikie maelekezo ya mtu.
Ya mtu. Okay.
Kwa hiyo kwa ndio hivyo, yote kwa yote mpira ndio ulivyo. Dakika za mwisho wanaenda matuta, vile matuta yana mwenyewe wakawa wamepita.
Matuta hayana mwenyewe bwana.
Sasa kwa ule ubovu ule ndio uje uniambie eti Simba mimi anifunge mimi.
Leo hiyo.
Abadani aslani asadada. Nakwambiaje?
Bwana
Hawawezi.
Kigelegele anasema kwamba leo hafe kipa Afe beki,
Beki.
Ndio.
majibu yataonekana. Lakini tuko na ndugu yetu hapa anaitwa Mtutu wa Mtute, naye ana machache ya kutueleza tukiweza kuizungumzia mechi kubwa kabisa ya dabi. Watoto wa Jangwani pale wamekutana mahasimu. Hebu tuambie kwako wewe Mtutwe, mechi hii unaiangaliaje?
Mechi ya leo kwanza, kitu ambacho kinanipa moyo ni kwamba ni kutokana na usajili ambao umefanyika wa Yanga, pia na usajili ambao umefanyika wa Simba, kwa sababu kitu ambacho napenda kuwashukuru watu waliopewa majukumu ya usajili kwa upande wa Simba ni kwamba Simba imeangalia kwamba ni namna gani vipi ambavyo tunaweza tukawanufaisha wale ambao wamepewa kitengo cha usajili, kwa sababu wameona hao watakufa njaa, ngoja tuwape hela tu na wenyewe wale, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba Simba kuna usajili ambao umefanyika pale. Wameamua kuangalia kwamba bwana, tuwafaidishe hata watu wengine na wenyewe wale hela.
Ukiwa na maana
Nikiwa na maana kwamba pale mawakala wamejipigia, mawakala wamejipigia.
mawakala wachezaji. Okay.
Kwa hiyo sisi ukiangalia Engineer Hersi au usajili ambao ameufanya ni usajili wa uhakika ambao mechi ya Azam ambayo tumecheza na Azam, wewe mwenyewe uliangalia kwanza kitu ambacho kimetokea, wameona hii Yanga tuiwezi. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya, mbinu ya kwanza kabisa ni kuwavunja wachezaji.
Kuwavunja wachezaji.
Yaani hiyo ndio mbinu ya kwanza ambayo walipewa kwamba kabla hamjaanza si mambo ya kufunga kufanyeje, wavunjeni kwanza wachezaji. Hiyo ndo technique ya kwanza ambayo walipewa. Alafu baada ya kupewa hiyo ndio wakaambiwa sasa inabidi muanze kujilinda kwa sababu kufunga hamwezi.
Okay.
Kwa hiyo nyie nyote pakini basi.
Lakini basi.
Lakini uliangalia sasa Aziz Ki kitu ambacho alichokifanya, kabadilisha ndani ya wachezaji kama saba wote, kapinya pinya pia.
Kabadilisha kabisa.
Kuna mtangazaji mmoja alikuwa anatangaza ile mechi, yeye mwenyewe hakuamini, sitaki nimtaje jina, lakini yeye mwenyewe alikuelezea vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mpaka nijiamini ni mpira ambao tuliucheza dhidi ya Azam. Ni Simba ambayo wanatamani kumpa Kagere nafasi yake na usajili ujao waweze kumrudisha. Ndio Simba ambayo tunaenda kukutana nayo leo. Kwa hiyo unaona ni kwamba tunaenda kushinda bila tuseme
Hakika kabisa. No stress. Yaani sisi
Bwana, ndugu yangu anashindwa kabisa kuongea.
kaka mpaka nashindwa kuongea.
Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu ina ladha, Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu.
Yanga yetu ina ladha yake, Yanga yetu ina ladha yake, jamani Yanga oh, ina ladha yake
Jamani Yanga ina wachezaji wa Yanga
oh, wana ladha yake
yao yao
oh, ana ladha yake,
mnyeto ana ladha yake,
ana ladha yake oh, na asikudu ana ladha yake Yanga yetu ina ladha yake
ana ladha. Yanga yetu ina ladha yake, jamani Yanga
Wow.
oh, ina ladha yake.
ina ladha yake.
Sawa.
Unaambiwaje? Umia sasa, umia.
Hiyo bwana hii.
Hatumwi mtoto dukani.
Yes,
Sisi tunaenda kubeba ili kombe, tunaliweka pale Jangwani, linakuwa letu juu.
Hebu tuambie kwanza hii nyimbo ambayo imetoka hapa. Tuambie hii nyimbo ambayo imetoka kuimba.
Yes.
Ilikuwa ni rasmi kwa ajili ya wananchi.
Kiufupi niwaambie hii ni rasmi. Ukishasikia tumedokeza jambo ujue kuna jambo.
linakuja.
Kuna jambo.
Sasa sisi nyimbo zetu huwa tunaanza kwanza kama
Yes.
Vionjo. Yes.
niwafungulie hapa labda kupitia Fresh TV. Niwape sasa siri. Sema sasa kuna wale pote ambao kama watakuwa wanatuiga wanaenda wanajiwahi kwenda kutoa, lakini kigelegele mtoto mtoto atabaki kuwa kama wao.
Kabisa.
Ukishasikia sisi tumeanza kudokeza kitu ujue tayari
Kuna jambo
Kuna jambo
kuna jambo.
linakuja.
Kwa hiyo Yanga yetu ina ladha yake.
na ladha yake.
Huo ni wimbo bonge la sebene, bolingo sio bolingo. Yaani sisi usituchagulie kwamba tunaimba muziki gani. Usije ukashangaa siku moja unakutana na taarabu, usije ukashangaa unakutana na hip hop, unakuja unakutana na reggae dance, lakini za Yanga alafu na za maisha ya kawaida.
Yes, umo umo
Kwa mfano sasa hivi tayari tumeshaachia wimbo wetu mmoja unaitwa Usiniseme
Okay.
kwa ubaya.
kwa Ubaya.
Iko YouTube pale.
Iko YouTube kabisa.
Yeah, iko YouTube na mimi ni mmoja wa mtu ambaye anasupport sana kazi zao. Tunaweza tukatembelea YouTube pale ukaona kazi nzuri kabisa. Mimi nadhani kwenye malinki hapa nishawafuadia watu wengi sana malinki yao. Mtoto ananitumia sana linki, lakini kikubwa bwana, mimi nadhani Kigelegele bado tuna deni bwana.
Ndio.
Sana tunawapa audio, tunawapa video, lakini promotion, watu wanahitaji kuona promotion kubwa sana. Hii ni deni kwenu ili Mtutwe na Kigelegele, kwa sababu watu washakuzoeeni, watu washawapa tayari nafasi ya kuamini.
Ni kweli. Yes. Ni kweli.
Kwa nini mnashindwa kwenda mjini? Kigelegele una jina, una nafasi yako.
Hakika, na ndio maana najitahidi sasa hivi kuwa nagusia kwamba wengi wanakuwa wameshakariri kwenye nafasi ya ushangiliaji, lakini na hili nikilipushi hili swala la uimbaji, Nafikiri litafika mbali kwa sababu najua kabisa nina watu wangu.
Kabisa. Una watu wako. Kabisa, una familia nyuma.
Yes.
Anyway, kwa wewe mdau ambao unatufuatilia sasa hivi, huenda una maoni yoyote kwa Kigelegele na unaweza ukataka kusema chochote kile kwa Kigelegele, unaweza ukapitia kwenye page yake ya Instagram ukamweleza chochote kwa ushauri, mawazo, maoni mbalimbali. Lakini leo Kigelegele ana yake ya moyoni kukwambia kwamba mchezo wa leo
Tatu.
Tatu.
Yaani usimnong'oneze.
Yaani nashindwa kuzisema.
Mchezo wa leo chuma ni hizi tatu na Simba leo tutampatia goli moja. Yaani sisi ndo tunaamua. Na hapo itategemea anaingiaje uwanjani.
Ndio maana tukamwambia baki tubaki makombe yote bado mnataka tufanane. Mayele kutetema wanasema eti Kagera litetema. Tumetangaza bajeti ya kwao feki, tumesha wasanukia. Jazi zetu kali hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu.
Hawana adabu.
Nani hao?
Hawana adabu.
Wakina nani?
Acheni tuwakele.
Kele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele.
Tumeleta medali
ya kafu Tanzania eti wanapotezea, wanajisahau, hawana adabu.
Tuliitwa
Ikulu na Mama Samia na wao wakazamia.
Hawana adabu. Wao wasijisahau. Waswahili wa Pemba ujuana kwa
Nimeipenda sana, nimeipenda sana. Niko na familia kama nilivyowaambia hapo awali, niko na Kigelegele, niko na mtoto wa mtoto. Lakini nyinyi bana mna vitu vyenu vinafanana sana. Mimi niwaombee sana. Lakini katika haya magoli matatu tunasema ili tuipe heshima nafasi ya magoli matatu, kwa sababu uliyazungumza wewe Kigelegele, na kuna siku ulishawahi kuniambia leo tunashinda goli moja. Nadhani Aziz Ki aliishinda Klabu Africain ile ilikuwa hatari sana ndugu yangu,
Kumbuka ile Klabu Africain kabla ya mechi na baada ya mechi.
Mechi, yani ulifanya vitu vikubwa sana. Hebu tuizungumzie haya magoli matatu. Unahisi leo nani na nani anaweza akawa performance nzuri upande wenu?
Kwanza kabisa kwenye mechi wa mchezaji ambaye naona atakwenda kung'ara, Yao Yao bado naiona nafasi yake.
Man of the match wa leo kwa Kigelegele,
Yao Yao.
Okay. Kwako mtoto?
Yaani huyu akishasema tayari tumeshapanga huko.
Hiyo imeenda hiyo.
Man of the match Yao Yao.
Yao Yao.
Okay.
Magoli yatakuwa ni matatu. Simba nao watapata goli moja. Alafu baada ya gemu patatokea fujo fujo pale. Mashabiki wa Simba lakini wataanza fujo fujo nini, ila fujo sasa ni za kulaumu timu yao.
Sema baba sema.
Watakuwa watailaumu sana timu yao. Tunafanyia ujanja janja tu, hakuna angalia usajili gani huu. Msemaji kila siku kuongea tu vijembe vijembe hatuoni. Vipi?
Mara katudanganya bahari itapasuka.
Mara tajiri nena anakaa analalamika tu. Oh, sijui ni nini. Spirit card. Yatasema mengi. Sasa yatakapotokea yale, msije mkaona kitu cha ajabu. Wewe jiandae kisaikolojia, yapokee. Watu ukiona ametokea sema Kigelegele ashasema. Kwa hiyo tunaendelea na mambo yetu ya kuandaa paredi.
La kupokea.
Na bahati nzuri tunachoshukuru ni kwamba viti vya mkwakwani having'oki.
Having'oki.
Having'oki vile.
Wala labda ondoke na yale
Na utani sana. Kwa hiyo Simba
si wanamwaga viti vile.
Wanamwaga Hilo ya kwenu.
viti.
Wana historia.
Mimi nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana. Nadhani baada ya mechi naomba turudi tena hapa. Nadhani itakuwa mida ya saa 4 mimi nitawasubiria.
Inshallah.
Turudi tuweze tuliweke sawa, tusikimbiane tu. Mtoto tusikimbiane.
Sisi tena. Yaani bingwa tena.
Yaani mpaka sasa tunapozungumza kombe ni la Yanga Africans, liko Jangwani.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kufanya sisi
Au apite Jangwani angalie paredi ambavyo watu washaanza kujipanga.
Kwa hiyo tumeshajiandaa kabisa.
Tayari tumeshaandaa paredi pale. Ndio maana
Au hajiulizi kwa nini sisi tuko da.
Hapo sasa.
Hajiulizi kwa nini sisi tuko da kwa ajili gani?
Kwa mwenyewe mmeshamaliza.
Tayari
Maandalizi
tunaenda kuanza maandalizi.
Sisi tunaposema sisi tuna watu. Kwa hiyo wengine wanamalizia kule kuna sisi tunaweka.
Watu wenyewe ndio
Katika vitu ambavyo navishukuru sana na heshima ambayo naendelea kuwapa na nakubali wale mashabiki ambao wanaonyesha wana mapenzi ya dhati na timu yao, Kigelegele pamoja na Mtutu na mapenzi ya dhati na timu pia zinawaheshimisha na kuwapa thamani yao, kama tulivyoona Kigelegele ashakuwa kwenye tangazo kubwa kabisa la Yanga, pia alishakuwa kwenye documentary ya Yanga. Kwa hiyo hii inaonyesha pia hata wewe shabiki ambaye uko mtaani na una wish kuisupport timu yako kama Kigelegele anaofanya, support timu yako, onyesha mapenzi yako ya dhati.
Timu nayo itakuthamini. Kigelegele, tunashukuru sana.
Asante sana.
Wacha tuone sasa kivumbi leo.
Kula chuma hicho.
Hicho mwameja sana.
Nashukuru sana.